Na mtazamaji wa Spotika Online TV, karibu tena wakati huu jioni tulivu kabisa ya siku ya Jumanne jijini Dar es Salaam. Hapa ni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo klabu ya soka ya Africain kutokea kule nchini Tunisia, wapinzani wa Yanga katika mchezo wa kombe la shirikisho mkondo wa kwanza, tayari wamekwisha kufika kwa ajili ya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika ambao unatarajiwa kupigwa kesho siku ya Jumatano kuanzia majira ya saa 10 jioni. Kama ambavyo unawaona wakiwa tayari kabisa, kikosi kizima hiko cha Club Africain kikiwa kinaingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wachezaji wakionekana wana ari kubwa ya kutaka kufanya jambo kuelekea katika mchezo wa kesho. Nikukumbushe tu mchezo wa kesho unakuwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza ambao pia utafuatiwa na mchezo wa Novemba 9, mchezo wa marejeano ambao utapigwa kule nchini Morocco, ambapo uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika, utasafiri na timu mpaka kule nchini Morocco kwa ajili ya mchezo huo wa marudiano. Mshindi wa jumla wa michezo hii miwili ndiye anakwenda kuchukua ama kukata tiketi ya moja kwa moja kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga wamefika hatua hii baada ya kuondoshwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya klabu ya soka ya Al Hilal ya kule nchini Sudani baada ya matokeo ya jumla ya kipigo cha mabao 2-1, sare ya bao 1-1 hapa jijini Dar es Salaam, lakini kipigo cha bao 1-0 kule nchini Sudani. Lakini kwa upande wa vijana wa Club Africain wenyewe wamefikia hatua hii baada ya kuwaondosha Kipanga.